Wangu fanya haraka, ima njoo nisaidie. Mafundisho niyatoayo, watu hawayasikilizi. Wanataka miujiza, waone wasadiki. Wanataka miujiza, waone wasadiki. Uko wapi Mungu wangu? Bwana fanya hima, njoo haraka. Duniani sasa pamekuwa mahali pa kutisha sana. Fanya hima Bwana wangu, njoo unisaidie. Imani za watu wako zinazidi kuporomoka. Watu wako sasa watafuta zile imani za miujiza. Bwana njoo nisaidie. Fanya hima Bwana wangu, njoo unisaidie. Imani za watu wako zinazidi kuporomoka. Watu wako sasa watafuta zile imani za miujiza. Bwana njoo nisaidie.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Leo tunayatafakari masomo ya dominika ya tano ya kipindi cha Kwaresima. Kwa dominika hii tunaingia katika juma la kwanza la mateso ambalo pia ni juma litakalotuingiza katika juma kuu. Ishara ya kiliturujia kuingia katika juma hili la mateso ni kwamba kuanzia dominika hii misalaba na sanamu za watakatifu hufunikwa. Somo la kwanza ni kutoka katika kitabu cha nabii Ezekieli. Ujumbe mzima wa nabii Ezekieli umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni ujumbe aliotoa kuionya Israeli dhidi ya hasira ya Mungu iliyokuwa inakuja mbele yao. Ezekieli aliutoa ujumbe huu katika kipindi ambacho uasi wa Waisraeli dhidi ya Mwenyezi Mungu ulizidi kuongezeka. Watu hawakulijali tena agano waliloweka na Mwenyezi Mungu na walizidi kupuuzia amri na maagizo yake. Licha ya maonyo ya Ezekieli, Waisraeli hawakutubu wala kumrudia muumba wao. Mwenyezi Mungu akaamua kuwaadhibu kwa mkono wa Babiloni. Sehemu ya pili ya ujumbe wa Ezekieli ilikuja baada ya kuwa Waisraeli wameadhibiwa vikali na kupelekwa utumwani Babiloni, wakiwa huko mbali na nchi yao wenyewe, tena chini ya mateso na adha za utumwa. Waliyatambua makosa yao na kuona umuhimu wa kumrudia tena Mwenyezi Mungu kwa toba na uongofu wa ndani. Dhamiri zao ziliwachoma, wakaona jinsi ulivyokuwa mkubwa uasi wao kwa Mwenyezi Mungu kiasi cha kukata tamaa kabisa hata ya Mungu kuwasamehe na kurudisha upendo wake kwao. Unabii wa Ezekieli katika somo hili la kwanza unakuja katika mazingira haya Waisraeli waliokata tamaa na kupondeka mioyo. Nabii anawaambia hata kama taifa zima limepoteza matumaini ya kuonja tena upendo wa Mwenyezi Mungu, hata kama limekuwa kama mtu aliyekufa na mifupa yake kukauka, Mwenyezi Mungu mwenyewe atayafunua makaburi na kuirudishia mifupa uhai. Ujumbe huu wa nabii Ezekieli katika nafasi ya kwanza kabisa ni ujumbe unaoonyesha nguvu ya toba na uongofu wa ndani ambayo mtu au taifa linaweza kuifanya mbele ya Mwenyezi Mungu. Unaonyesha nguvu ya toba kwa maana unaonyesha kuwa kwa njia ya toba Mwenyezi Mungu anafanya uumbaji mpya juu ya mtu au taifa zima linalotubu. Ujumbe huu unakazia kuwa nafasi iliyo tayari kumrudia Mwenyezi Mungu isikatishwe tamaa na ukubwa wa dhambi ilizotenda, bali isukumwe na matumaini ya nguvu kubwa zaidi iliyo katika toba na maungamo ya kweli. Somo la pili ni kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Katika waraka huu Mtume Paulo amekuwa na fundisho moja kubwa kuwa tunaokolewa kwa njia ya imani na sio kwa njia ya matendo ya sheria au Torati. Na neno hilo kwa njia ya imani, maana yake ni kwa njia ya imani kwa Kristo, kwa sababu ni Kristo aliye njia pekee ya wokovu wa ulimwengu. Katika somo hili la pili, Paulo anazungumzia imani na Torati katika lugha ya roho na mwili. Hii ni lugha ambayo tayari katika tamaduni za mwanzo za Ukristo ilitumika kuelezea kanuni mbili za maisha zinazopingana. Roho ilimaanisha kanuni ya kimungu ambayo ni sawa na nguvu ya Mwenyezi Mungu, na mwili ulimaanisha kanuni ya kidunia. Tena neno mwili litafsiriwa sio katika maana ya mwili wa kibinadamu, bali katika maana ya udhaifu wa kibinadamu. Kumbe Mtume Paulo katika somo hili anapotoa mwaliko kwa Warumi kuwa msiufuate mwili bali muifuate Roho, anatoa mwaliko mpana sana wa kuwataka wayasimike maisha yao katika nguvu ya kimungu. Ndiyo maana anawakumbusha kuwa ni nguvu hiyo hiyo iliyomfufua Kristo Yesu kutoka wafu. Kwa jinsi hiyo, wale wanayoyasimika maisha yao katika nguvu hiyo wataweza kuushinda udhaifu wa kidunia na kuupokea wokovu. Kwetu sisi tunaolisikiliza somo hili leo, tunapewa mwaliko na sisi kutambua kuwa nguvu hizi mbili anazozungumzia Mtume Paulo zipo kati yetu hata leo hii. Nidhamu tunayojiwekea katika kipindi hiki cha Kwaresima ni hatua muhimu sana katika kutufundisha kuyasimika maisha yetu katika kuifuata Roho, yaani nguvu ya kimungu inayookoa kwa njia ya Kristo Yesu. Injili ya Dominika hii ni kutoka kwa mwinjili Yohane, inaleta kwetu simulizi la muujiza wa Yesu kumfufua Lazaro. Katika Injili nzima ya Yohane ni miujiza 7 tu ya Yesu inayosimuliwa. Wa kwanza ni ule wa harusi ya Kana na wa mwisho ni huu wa kumfufua Lazaro. Mwinjili Yohane anauweka muujiza huu kama ndio kilele cha alama hizi kuu ambazo Yesu alizifanya kabla ya kuingia katika mateso yake. Na tena kwa kufuata tafsiri ya kibiblia ya namba 7, huo tunaweza kuuita kuwa ndio ukamilifu wa miujiza yote aliyoifanya Yesu, yaani kurudisha uhai kwa yule aliyekuwa amekufa. Ufafanuzi wa vipengele vichache juu ya simulizi lenyewe utatusaidia kuelewa fundisho lake. Yesu alipopewa taarifa kuwa Lazaro rafiki yake ni mgonjwa, hakwenda mara moja kumuona wala kumponya kama ambavyo ilitegemewa. Hata baadaye alipoambiwa amekufa, alisubiri mpaka baada ya siku 4 ndipo akaenda. Hata tunaona kuwa Yesu alijua ni kitu gani anachotaka kufanya, na aliamua kusubiri hadi siku 4 baada ya Lazaro kuwa amekufa ili kuondoa mashaka kama alikuwa amekufa kweli au la. Hii inatokana na mapokeo ya Kiyahudi kuwa baada ya kufa roho ya mtu hubaki katika mwili kwa siku 3. Yesu alisubiri hadi hizo siku 3 zikaisha. Martha alipokwenda kumpokea alimwambia Yesu kwa uchungu kuwa, Bwana, kama ungalikuwepo hapa ndugu yangu asingalikufa. Tena akaongeza, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Maneno haya ya Martha yaliwakilisha imani ya Wayahudi ambao waliamini juu ya ufufuko wa wafu. Miongoni mwa walioamini kuhusu ufufuko walikuwa ni Mafarisayo. Lakini wote hawa waliamini kuwa ufufuko haupo hadi siku ya mwisho. Sasa namna ya Wayahudi walivyoamini juu ya siku ya mwisho ni tofauti na sisi Wakristo tunavyoamini juu ya siku ya mwisho. Kwa Wayahudi, siku ya mwisho ilikuwa ni siku ambapo Masiha waliyemtegemea atakuja. Hawakuamini kuwa Masiha huyo ndiye Kristo Yesu. Kwetu sisi Wakristo ambao tunaamini Masiha tayari ameshakuja, siku ya mwisho ni siku ya ujio wake wa pili. Baada ya maneno hayo ya Martha, Yesu akamjibu akisema, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Maneno haya ya Yesu ambayo yanabeba kiini cha mafundisho ya muujiza wenyewe yalimaanisha kuwa yale ambayo Wayahudi walikuwa wakiyatazamia kuja siku ya mwisho sasa yamekwisha timia, tena yametimia katika nafsi ya Kristo. Maneno haya yanaonyesha kuwa muujiza ambao Yesu anaufanya ni ufunuo mkubwa juu ya umasiha wake. Naye Martha anapojibu anatumia maneno kama yale aliyotumia Petro kukiri umasiha wa Kristo. Anakiri, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu ajaye ulimwenguni. Tendo lenyewe la kumfufua Lazaro linakuwa ni tendo linalothibitisha fundisho hilo kubwa alilolitoa Yesu kuwa yeye kweli ndio ufufuo na uzima.
Somo katika kitabu cha Ezekieli. Bwana Mungu asema hivi: Tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Neno la Bwana.
Amani na mimi, moyo wangu uwe Galilaya, nimpokee Yesu mfufuka.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Basi wale waumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi. Nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Na Yesu akamwambia, mfungueni, mwache aende zake. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyofanya wakamwamini. Neno la Bwana.
Ajapotaka watu wamfuate, waitwe kwangu. Huko ndiko awe katangulia kumwona waje kwangu.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, kwa dominika hii tunaingia katika juma la kwanza la mateso ambalo pia ni juma litakalotuingiza katika juma kuu. Ishara ya kiliturujia kufunika misalaba na sanamu za watakatifu ni ishara inayopambanua roho ya toba ambayo kwa namna ya pekee ndiyo mwaliko wa juma hili. Ishara hii inalo chimbuko lake katika liturujia za kitubio zilizoambatana na maadhimisho ya kipindi cha Kwaresima. Katika kipindi ambacho kitubio cha wadhambi sugu kilitolewa wakati wa Kwaresima, waungamaji walitengwa wasiione altare katika kipindi chote kilichotangulia kitubio chao. Hii ilikuwa ni kuwaalika waingie zaidi nafsini mwao na pia kuwajengea kile kilichoitwa kiu ya macho ya kupaona patakatifu pa Bwana. Leo kanisa halitofautishi wadhambi sugu na wadhambi wa kawaida. Sote tunaalikwa kutambua kama anavyofundisha Mtume Yohane kuwa tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Ni kwa mantiki hiyo misalaba na sanamu za watakatifu zinafunikwa kwetu sote kwa lengo lile lile la kutualika tuingie zaidi ndani yetu kuona yasiyotustahilisha kuutazama utakatifu wa Mungu, na pia ili kujenga kiu ya macho ya kutamani kuona tena utakatifu huo tukiwa tumetakaswa. Masomo tuliyoyasoma na kuyafafanua yametupa matumaini kuwa toba yetu ina nguvu ya kutuumba upya. Inaweza kutuumba upya sio kiroho tu, bali hata kimwili na kutufufua kutoka upotevu wa maisha kuelekea katika uzima wa wokovu wetu. Kwa niaba ya Sista Veronica Silvesta Buganga na Shemasi Karoli Joseph Wamani pamoja na Padre William Bahitwa aliyeandaa tafakari hii, mimi ni Padre Richard Mjigwa nikisema tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Yesus Kristus.
Bwana wangu.